Info Channel. Subscribe now.
Yes, Gangana Info Channel kama kawa tunakuletea exclusive na mchizi ambaye anaitwa Salvatori Joseph. Joseph nani?
Nkindiko.
Kindiko. Huyu ni kijana ambaye alitoka jijini Mwanza kuja Dar es Salaam kuja kwa ajili ya kupata support ya kutoka kimpira, na nia yake ni kumtafuta braza Mbwana Samatta, lakini safari yake iliishia kwa baba yake Mbwana Samatta. Hebu tuambie kwanza ukweli juu ya hilo na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu na nimshukuru pia aliyekuwa Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Mheshimiwa Mwakyembe, kwa sababu chanzo kikubwa na njia sahihi ilikuwa ni yeye.
Hapo kipindi hiko alivyokuwa wizarani
Naam, kwamba baada ya kutoka nyumbani nilipofika hapa Dar es Salaam, sehemu ya kwanza kabisa kufika ilikuwa ni kwake, na nilifanikiwa kuonana naye katika, nikimaanisha ilikuwa ni mazingira ya uwanja wa Taifa, ambapo ilikuwa ni siku ambayo timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, walikuwa wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea CECAFA 2019.
kwake kwa Mwakyembe,
Kwa baada ya kumuelezea haja yangu kwamba shida yangu ni ipi, basi akawa amenielewa na kunikabidhisha kwa aliyekuwa kite manager wa Yanga, Abedi Mziba.
Shida yako ilikuwa ni nini kwa Mwakyembe?
Shida yangu hasa ni kuhitaji support ya kucheza mpira, kwa maana ya kupata academy ambayo inaweza ikanilea kwa maisha ya mpira na baadaye kuja kuwa pengine msaada katika timu yangu ya taifa na familia kwa ujumla. Naam.
Baada ya kukabidhi kwa Abed ilikuwaje?
Baada ya kunikabidhi kwa Abedi Mziba, baadaye Abedi Mziba alikuwa na changamoto nyingi, alikuwa na mambo mengi, na ikiwepo hata kuna kipindi alikuwa anaumwa kiasi cha kushindwa kuwasiliana baina yangu mimi na yeye. Kwa hiyo nilipata shida kwa kipindi fulani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, akili ilinituma kumtafuta baba yake Mbwana, kwa sababu nilikuwa najua Mbwana hayupo Tanzania, kwa akili yangu ikanituma kumtafuta baba yake Mbwana. Hiyo ni kwa sababu tu Watanzania wengi wa nyumbani walikuwa wananiita Samatta kutokana na uwezo wangu pia. Naam, kwa hiyo ikanibidi kumtafuta Mzee Samatta.
Na mzee Samatta ulimpata vipi?
Mzee Samatta kwanza nilielekezwa kwamba anaishi Mbagala rangi tatu. Kwa hiyo ikabidi nifunge safari kutoka Mkuranga, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimefikia Mkuranga. Ikabidi nifunge safari kutoka Mkuranga kuelekea Mbagala bila mafanikio. Nadhani nimekaa Mbagala kwa takriban wiki mbili bila mafanikio ya kumpata, kwa sababu nilikuwa nikienda muda mwingine simkuti. Ama Mbagala nilipata brother mmoja ambaye ni kakaangu tunatoka vijiji tofauti.
Ukaishia kwa nani hapo Mbagala?
Naam, sehemu inaitwa Mgeni Nani hapo Mbagala Dar es Salaam. Naam.
Ni lini sasa ulifanikiwa kumpata babake Mbwana Samatta?
Ilinichukua wiki nzima. Lakini baadaye nashukuru Mwenyezi Mungu nilifanikiwa kumpata na nikamuelezea shida yangu. Nilipomuelezea shida yangu akawa ananisaidia kabla ya kwenda kuishi pale kwake, akawa ananisaidia kwamba nikiwa na shida labda ya pesa na shida ya viatu vya mazoezi ananisaidia, jezi ananisaidia. Lakini mwisho wa siku akanambia, kijana, njoo katika nyumba ya mpira, njoo uishi na mimi hapa ili tu uweze kufikia malengo yako.
Maendeleo katika nyumba hiyo ikawaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu hatua kwa hatua, na napenda kutumia kauli ya kila hatua dua. Kwa sasa nipo katika akademi ya Wakala Msomi ambayo niko chini ya Sebastian Nkoma ambaye ni kocha wa Simba Queens, pamoja na mwalimu Lameck Haule pamoja na kocha Chalamila. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa sababu ni academy ambayo ina future na inanitengenezea mazingira mimi kuja kuwa bora baadaye.
Ulipataje hiyo nafasi ya kwenda kwenye academy?
Hiyo nafasi nilielekezwa pia. Nilielekezwa kwamba fika Karume, ukifika Karume muulizie mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Saleh ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17. Nilipofika pale nikaulizia kweli, nikafanikiwa kumpata, na Mwalimu Saleh akaniunganisha na Sebastian Nkoma ambaye ndo alikuwa kocha kipindi hicho na sasa hivi ni manager wa hiyo academy.
Nataka kufahamu mzee Samatta alikusaidia vipi kwenye safari yako hiyo?
Mzee Samatta mpaka sasa hivi naweza nikasema amehusika kwa asilimia zote, kwa sababu bila yeye pengine huenda ningeshakata tamaa, kwa sababu kwa sasa naishi nyumbani kwake kwa vipindi vyote, nauli ya kutoka nyumbani kwenda mazoezini, kwenda na kurudi na mengine yote, naishi kama nyumbani, ananilea kama mzazi.
Naam, na sijawahi kujutia kuwa katika mikono yake.
Anakuambia nini kuhusiana na mambo ya soka haya?
Yeye amekuwa akiniasa kuepuka starehe ambazo haziendani na mpira, kumheshimu kila mmoja, mkubwa na mdogo, na kuishi vizuri, lakini pia nidhamu na kumtanguliza Mungu ndio vitu ambavyo vina uwezo wa kunisaidia kufikia pale panapostahili.
Kwa muda gani huko kwa mzee Samatta sasa?
Miaka miwili sasa tangu 2020.
Bila shaka wakati uko nyumbani kuna kipindi Mbwana na alirudi nyuma na pengine labda alikukuta na alisemaje pale?
Yeye amekuwa ni mshauri mkubwa kwangu, na miongoni mwa vitu ambavyo yeye hata Mohamed pia Mohamed Samatta amekuwa akivisema kwamba kitu ambacho natakiwa kukiepuka ni starehe ambazo hazina msingi. Kwa hiyo nipambane pale ambapo itahitajika support yao, watanishika mkono. Naam.
Wewe bado hawakuamini?
Hapana, wananiamini, lakini kwa kuwa bado nipo katika mikono ya mzee na naendelea kupambana, namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo.
Niliwahi kusikia kwamba Samatta alikupa nafasi kwa michezo yake mojawapo wa Samakiba ile.
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata kile ambacho kilitokea mimi mwenyewe kilinistaajabisha kwamba anatoka mchezaji kipindi hicho alikuwa Fenerbahce, anatoka mchezaji kutoka Fenerbahce naingia mimi ambaye natokea Wakala Msomi hapa hapa.
Ulichukua namba ya Samatta.
Naam, nilichukua nafasi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana kwangu na hata kwa ndugu zangu wa kijijini na hata wachezaji wenzangu wa Wakala Msomi nadhani walipokea kwa mikono miwili kwamba inafanyika substitute ambayo ni ya tofauti kiukweli. Pengine huenda wengi wangetarajia kuona anatoka Mbwana anaingia Kevin John, au anatoka Mbwana anaingia mchezaji fulani ambaye kidogo ni professional tofauti na mimi. Lakini kitendo cha kutoka Samatta kuingia mimi katika mechi kama ile ilikuwa ni surprise kubwa sana kwangu na familia.
Katika uchezaji wako unacheza namba ngapi?
Mimi ni striker, lakini nacheza attacking midfield kwa maana ya namba 10 na namba 8, na nacheza wings zote, left and right.
Nini malengo yako kwenye soka?
Malengo yangu makubwa, kwanza ndoto yangu ni kupambana kuhakikisha timu yangu ya taifa ya Tanzania siku moja inaenda kucheza kombe la dunia.
Kwamba wewe mwenyewe unategemea siku uitwe kwa timu ya taifa?
Ndoto yangu iko hivyo. Na naamini katika hilo kutokana na mimi mwenyewe kupambana kwangu, mapambano yangu, nidhamu yangu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu pia.
Turudi nyuma kwenye historia ya kipaji chako hiko. Nyumbani huko ulikuwa umeonyesha maajabu hayo, na nani alikusukuma uje Dar es Salaam?
Msukumo ulianza kwa mama yangu, kwa sababu kabla ya mimi alikuwa babangu. Babangu alikuwa mchezaji na alicheza ligi kuu akiwa na Kahama United. Sina kumbukumbu ilikuwa ni mwaka gani, lakini alicheza ligi kuu akiwa na Kahama United. Na babangu alinipatia jina la Salvatori. Si jina ambalo lipo katika ukoo, lakini alinipa kwa sababu yeye alikuwa anamkubali sana Salvatori Edward. Alikuwa mchezaji wa Yanga zamani na niliona alikuwa coach pia wa timu ya taifa ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo naweza nikasema babangu alianza kunitabiria mapema kabla hata ya leo. Kwa hiyo msukumo ulianza kwa wazazi. Naam.
Home wanasemaje maisha ya Dar na home uko mbali nao? Wanasemaje ukiwasiliana nao kuulizia maendeleo yako nini?
Inakuwa inanipa wakati mgumu sana kwa kuwa kwamba niko mbali na nyumbani, kwa sababu nilizoea kuwa karibu na wazazi, nilizoea kuwa karibu na familia, lakini kwa kuwa ni mwanaume inabidi nipambane, na nimeamua kutoka nyumbani kuja kupambana, kutafuta kile ambacho nikikipata nitapeleka katika familia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mtu anaweza kuuliza bado mdogo, una umri gani na shule vipi sasa?
Nina miaka 14 mpaka sasa
Sasa shule hujamaliza na maana.
sijamaliza.
Kwa nini?
Naweza nikasema niishia darasa la 7 na akili yangu yote ikawa inawaza mpira tu.
Tu darasa la 7.
Naam, akili yangu ilikuwa inawaza mpira, japo kuna kipindi nilikuwa nakata tamaa kutokana na changamoto kwamba unakosa vifaa vya michezo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo tupige mahesabu ulimaliza shule ukiwa na miaka 12 darasa la 7.
Nimeanza shule nikiwa mdogo sana na shinikizo la kuanza shule nikiwa mdogo nilikuwa napewa na kakaangu. Naam. Nilimzoea kuwa naye nyumbani. Kwa alivyokuwa akienda shule mimi namfuata, mwisho wa siku nikaandikishwa shuleni. Naam.
Mchezaji gani akuvutia sana ungetamani ufike hata level zake?
Mbwana Samatta. Mbwana Samatta ni role model wangu.
Kwa kipindi kirefu sana, na nimekuwa nikipitia shida hata kwa wazazi. Ilikuwa akininunulia jezi pengine mama, hatua ya kwanza naiandika Samatta. Tena naiandika Samatta JR jezi namba 10. Ndio vitu ambavyo nilikuwa navifanya. Kwa hiyo Mbwana Samatta ni mchezaji ambaye namheshimu. Ukiachana na kumheshimu mimi kama mimi, naheshimu kile ambacho amelifanyia taifa letu. Naam.
Bado na matumaini ya kufanikiwa zaidi bila shaka.
Matumaini ni makubwa kwa sababu kuna Mungu ndani yangu.
Shukrani bro.
Asante sana. Shukran sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.